Halmashauri ya wilaya ya Meru ilipatiwa kiasi cha fedha zaidi ya milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa shule, ujenzi wa shule mpya ya mkondo moja, vyumba vya madarasa 24, matundu 25 ya vyoo na madarasa 4 ya mfano ya elimu ya awali katika shule za msingi zipatazo 6 kupitia miradi ya BOOST kwa mwaka 2022-2023. Pongezi zote ni kwa serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuleta sura mpya kwenye elimu ya msingi kupitia mradi wa BOOST, bila kumsahau mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Meru Mwalimu Zainabu Jumaa Makwinya pamoja na timu nzima ya utekelezaji wa mradi huu. Msimulizi ni mimi Zelidia Ladislaus. Karibu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Zainabu Makwinya, mkurugenzi wa halmashauri ya Meru. Kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendelea kuchapa kazi kwa vitendo. Tunasema kuchapa kazi kwa vitendo kwa sababu tunaona mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya na yanaleta mafanikio kwa jumuiya au kwa jamii ya Kitanzania.
Karibu ni kutembeze ukaone tafsiri ya elimu bora kupitia miradi ya BOOST ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika halmashauri ya wilaya ya Meru. Hodi Nasholi. Hii ni shule mpya ya mfano katika mkoa wa Arusha kama viongozi wengi walivyosema wakati wakitembelea shule hii.
Kitu ambacho sijawahi kukiona sehemu nyingine ni ubora wa kazi iliyofanyika kwenye shule hii ya msingi ya Nasholi. Zaidi ya asilimia 95 ubora ni wa hali ya juu sana.
Shule hii mpya iliyopo kata ya Kikatiti ilipokea zaidi ya shilingi milioni 348,500,000 kupitia shule ya msingi Chemchem. Shule hii imepata vyumba 7 vya madarasa ya kisasa yenye madawati watakayotumia wanafunzi wakati wa kusoma. Pia imepata matundu 16 ya vyoo, ikiwa baadhi ya matundu hayo ni kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu. Uhamasishaji kwa watoto wanaoanza elimu ya awali ni muhimu sana, ambapo hapa Nasholi ujenzi wa madarasa ya elimu ya awali yamekamilika kwa 100%. Tazama, madarasa haya yamepambwa kwa rangi nzuri na kuwekwa nakshi za mapambo kupitia alfabeti na maneno ambayo wanafunzi watajifunza wakiwa darasani. Yote haya ni kumvutia na kumhamasisha mtoto kujifunza na kupenda kusoma, kwani mazingira bora ya mtoto kupata elimu ni kichochezi cha mtoto kupenda kusoma. Pia kupitia mradi huu wa BOOST, jengo la utawala nalo limekamilika na liko makini, likiwa na meza na viti watakavyotumia walimu wakati wa kufanya shughuli zao. Mama Samia hapa Nasholi kila kitu kimekamilika, sio tu kwa wanafunzi bali hata kwa walimu kwa kuwekewa miundombinu bora. Karibu shule ya msingi Tanzanite iliyopo kata ya Mbuguni, nao pia mradi wa BOOST uliwafikia. Katika shule hii mradi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 69,100,000, ambapo ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa ya mfano elimu ya awali umekamilika yakiwa na madawati bora na imara, huku madarasa hayo yakiwa yamechorwa picha mbalimbali ikiwemo picha za wanyama, picha za mimea na hata picha za viumbe wa majini, alfabeti pamoja na namba. Mama Samia, yote haya ni kumvutia mwanafunzi kupenda kusoma. Hata hivyo, shule hii imepata matundu 6 ya vyoo vya kisasa. Hali kadhalika, wanafunzi wamewekewa eneo zuri la michezo ya watoto. Eneo hili la michezo limewekewa lifti na bembea za aina tofauti watakazokuwa wakizitumia watoto wakati wa mapumziko na hata baada ya masomo. Mama, katika shule hii ujenzi umekamilika kwa 100%. Mama, jitihada zako ni alama kubwa katika elimu. Hakika wewe ni mfano wa kiongozi bora wa kuigwa. Uboreshwaji wa miundombinu katika sekta ya elimu ndiyo lengo kuu, kwani ukombozi wa kifikra huanza na mtu kupatiwa elimu. Hapa ni shule ya msingi Valeska iliyopo kata ya Makiba. Mradi wa BOOST nao ulipiga hodi na kufanya mageuzi makubwa. Katika shule hii Ujenzi uligharimu kiasi cha shilingi milioni 156 na laki 3, ambapo ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa ya kisasa umekamilika, ikiwa wanafunzi hawapati tena adha ya madawati, kwani wamepata madawati mazuri na ya kisasa. Hali kadhalika shule imepata matundu 3 ya vyoo vya kisasa ambavyo vitakuwa na mazingira wezeshi hata kwa wale wanafunzi wenye ulemavu. Mtazamaji, na hapa pia ujenzi umekamilika kwa 100%. Dr. Samia, ile dhana ya shule zetu kuitwa Senti Kayumba, mama unajitahidi kuipoteza kwa kasi zote. Tazama, hii ni shule ya msingi Kaloleni iliyopo kata ya Majengo, na hapa ujenzi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 106 na laki 3, ambapo katika ujenzi huu wamepata vyumba vya madarasa 4 ya kisasa yenye miundombinu bora yakiwa na madawati yatakayowafanya wanafunzi wasome kwa uhuru. Kupitia mradi huu, shule hii imepata matundu 3 ya vyoo ambavyo pia vina miundombinu wezeshi kwa wanafunzi wenye ulemavu. Na hapa ni shule ya msingi Leganga iliyopo kata ya Usa River. Nasema karibu tena. Hapa mradi wa Boost uligharimu kiasi cha shilingi milioni 100 katika zoezi zima la ukarabati wa miundombinu. Mtazamaji, huu ni mwonekano wa awali kabla shule haijafanyiwa ukarabati, ambapo madarasa 8 yalifanyiwa ukarabati wa kupaka rangi, komeo za madirisha, milango, sakafu na baadhi ya paa, ofisi ya mkuu wa shule, ofisi ya walimu. Hali kadhalika, ukarabati wa matundu 19 vyoo ulifanyika kwa viwango vya juu. Mama Samia, falsafa yako ya kuboost shule za msingi kupata elimu bora hapa umeitafsiri vyema. Mama, kongole twakupa. Hatimaye ni shule ya msingi Kisimiri Juu. Mama, historia ya maeneo haya unaifahamu vizuri. Hivyo, mradi wa Boost kufika hapa na kufanya mageuzi makubwa ni jambo la faraja. Karibu na hapa ni shuleni. Ujenzi katika shule hii umegharimu kiasi cha shilingi milioni 181 na laki 3. Shule hii imepata vyumba vya madarasa 7 ya kisasa na madawati mazuri watakayotumia wanafunzi wakati wa kusoma. Hata hivyo, shule hii imepata vyoo vya kisasa vilivyo na miundombinu bora kwa wanafunzi wenye ulemavu, nao hawatopata shida wakati wa kwenda kujisaidia. Daktari Samia, hizi ndizo shule zilizopokea fedha za miradi ya Boost katika halmashauri ya wilaya Meru, na miradi yote imekamilika kwa 100%. Mama, wanafunzi, walimu na hata wazazi wote wanakupa pongezi, na sisi halmashauri tunakupa maua yako. Mama, asante. Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa makala yetu kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Meru. Nikukaribishe wakati mwingine katika makala zetu za miradi mingine kutoka hapa hapa halmashauri ya wilaya ya Meru. Wassalam.